Kwa vipi hapa, mbona kelele mwanangu masaa yote, shida nini?
Sikia kelele vipi wewe na kuhusu hapa?
Oh, unajua mimi tukio lote nimeliona unajua.
Oya boy, kana hapa na kuhusu nini?
Sikia sasa wanangu, mimi tukio lote nimeliona unajua. Sema nini? Mrudisheni simu yake yule.
Muulize wewe demu, kuna simu katugea si?
Ni kweli Irene, lakini kama unavyojua kazi yangu, yaani niokote machupa mpaka itimie kilo ije ifikie 70,000, sio kazi ndogo.
Ila nikwambie kitu, mimi nilijua. Nilijua tu haya yote yatakuja kutokea. Kwa sababu zile kuniambia leo, subiri, kesho nitakupa, subiri, kesho. Nilijua tu haya yote yatakuja kutokea. Lakini kwa nini unakuwa unizingatii vizuri? Kwa sababu gani?
So kweli, yani pale kumshapanga mikakati yetu ile, tunachukua mazingira yetu ile, vipindi vinakuwa sawa. Kaja kuleta fezea mwanangu, yani sidharau hizi kichau wangu hizi hapa hizi.
Oya mwanangu katazarau tena kibaya zaidi bwana angekupa namkazia ile anamsaidia Amena, anamsaidia Chula. Oh, kazi ngua mwana.
Hizi dharau mwana toka mahali mtani kwetu. Ah, sema nini mwana yule pale yule? Tukikutana naye tena. Mimi naondoka na roba.
Kwani hizi chupa hazipimwi?
Mjomba sawa, hata kama mjomba huko ni kurudishana nyuma. Yaani mimi nahangaika ili mradi tupate hela kulipa kodi. Wewe hela yenyewe hiyo hiyo mjomba unachukua ndio unakunywa pombe. Nini sasa hii?
Kwani mjomba kuna ubaya? Mjomba huko ni kuzalisha. Mimi sio mlevi. Hapo mjomba wewe siku hizi unakunywa pombe. Naona kabisa unanuka pombe, wewe unanuka pombe.
Mambo.
Poa.
Mzima?
Mimi niko poa kwako.
Mi mzima.
Okay, poa.
Mbona una haraka hivyo? Hata jana pia tulivyokutana ulikuwa na haraka. Unawahi nini kakaangu?
Ni kweli. Nipo lesi kweli, nipo mishemishe, si unajua.
Jana nilishindwa kukushukuru vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikushukuru kwa sababu ulinisaidia sana.
Usijali dada yangu. Ni vitu vya kawaida. Kwa sababu haiwezekani mimi nipite muone mtu anapata matatizo aliyakuwa na uwezo wa kumsaidia alafu nikampita, ambayo sio kweli. Kwa ni vitu vya kawaida.
Sawa, siku zile kunitajia jina lako na leo pia utanitajia jina.
Jina? Mimi naitwa Samiri.
Mimi naitwa Eve. Nafurahi kujua.
Oh, una jina zuri.
Asante, na pia nimefurahi kukufahamu.
Okay, poa, basi sawa.
Samahani kaka, unaweza ukanipatia labda namba yako?
Samahani dada yangu. Kuhusu namba, mimi kwa sasa sina simu. Nilikuwa na simu hapo nyuma ila ni imeharibika. Kwa hiyo nimeiweka tu ndani. Ila tutaonana tu wakati mwingine.
Okay, sawa.
Basi sawa.
Haya.
Lakini ahadi zimevunjika, sauti yako nikisikia, machozi yananitoka. Kama ni ndoto niamshwe, maana bado nakupenda, japokuwa umeniacha, moyo wangu bado wako. Bila wewe siwezi tena, mapenzi yamenichosha. Nilidhani ungekuwa wangu mpaka mwisho wa maisha.
Poa. Mdada. Njoo mimi sinakuita. Njoo basi. Njoo mimi sinakuita. Mambo.
Poa.
Mwaka. Fresh. Vipi wewe, mbona unaogopa ogopa sana? Mimi na shida na wewe.
Mbona nipeleke? Mbona nisikilize kama utajua.
Shida gani?
Unajua ni mtoto mmoja mzuri sana. Afu mwenyewe nimeshindwa kukaza, unajua friji yangu, yani friji langu nimeshindwa kukaza kabisa. Unajua usinifikirie kama siku ile siku tulivyokuta kule nini tulikupiga nini tuchukue tambo tuchukue simu ndo kwa ndo maisha yetu. Ile sio maisha yetu wala nini. Afu kingine nini? Mbona mimi mwenyewe nimeshindwa kukaza. Tangu siku mwenyewe nilivyokuona tu umeona ule mshikaji ndio anashika mimi masikio. Nije afu nije nikuchukulie wewe tambo, ila mimi mwanangu mimi nimebelieve. Unajua mimi mgeni huku tafuta ubavu wangu wa moyo. Ubavu wa moyo. Upendo ni kama mkungu na majani mapana. Ila tunda lake ni dogo. Na wala na thamani endapo inadondoka mtu mzuri. Afu na vitu vyangu nasemaje basi. Pata simu yako nini? Kuandikia namba yangu. Utanicheki kama hapo utaona macho watu wengi ile ya. Sasa nikuandikie. Ile tambo mimi sikuibia, sasa ndio natoka nalo. Acha hizo, hizo toki nalo. Mimi nimebelieve. Afu muona hapa nye unalindwa. Mtu wote akuibia, afu na bipo hapa hapa. Najua nyinyi. Hapa bali. Hapo fresh mwanangu. Vipi wewe boy?
Fresh vipi?
Kama kaa hivi uliosema unasemaga kwamba milima ikutane ile binadamu tunakutana, unajua unamaanisha nini? Ile siku ulijikuta nani wewe siku? Van Damme, Jackie Chan au Agent Bavu?
Ya mwanangu, ila nikuangalia mwanangu fananiani kabisa. Sasa mwanangu wewe, hivi kitu ulichokifanya uliona upo sawa kabisa au vipi? Yaani kazi za kufanya umekosa mwanangu mpaka unaenda kumuibia yule binti ile simu.
Sikiliza sasa nikuelekeze kitu kimoja mwanangu ambacho wewe ukijui, sawa? Usione watu wanapita pita nini, wanatembea tembea nini, ukazani kwamba ile jinsi gani tunavyoishi sisi ndio ile kila mtu ana kazi yake town boy. Wewe unadhani hiyo kilo yako machupa unapata bei gani?
Unajua unanifanya nicheke sana mwanangu. Yaani mimi naona kama vile unachamba umbea mwanangu. Kama unaweza wizi, kwa nini usiende kuiba benki huko? Kama wewe kweli mwizi, si uende ukaibe mabenki huko babu?
Hiyo sio kazi yako boy. Kila mtu ana kazi yake. Sema nini na kuelekeza ndongoro gani ujue? Mbona kwanza kulipotoka. Yaani umenikuta chafu wa kitambo. Ila mimi nakwambia kitu hichi kimoja. One day mimi nakuteka yani. Yaani wewe baridi tu. Yaani one day hatuchambi.
Oh, mbona bwana atapiga za kichwa? Huu chula nini?
Ah, jana nimekusaka sana ni jana.
Wajua tena mwanangu bichi letu hizi hangai hangai kibao.
Ah, kweli mwanangu. Sema ujue jana mwanangu yule mwanangu akaita tena fezea jana.
Yule ofisa we.
Yule yule mwanangu.
Mchawi nini ile?
Jana natoka zangu mtaani leo bi mkubwa. Pita harakati zangu hivi kati hapa kapitia kwa mwanangu Kani pale kwa mzee nani yule. Nimepasahau utakwambia mzee nani sijui yule pale yule. Ukaona yule boy mwanangu. Yule Hamad huyo hapa.
Mchongo nini?
Sema yule boy yule mwanangu anatekeleza kunipimia sana, si unajua. Ndio napita harakati zangu pap nikakutana naye nikasema ah, yule boss ndio aliyejifanya shahidi siku ile yule anamloba yake huyu. Oa, sema jana nilizongwa kinoma kwa sababu kutoka kwa bi mkubwa, kwa bi mkubwa kanaelekeza vipindi vyake nini. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Unajua mwanangu mtani wangu una msala.
True story.
Unajua? Kwa da. Bi mkubwa wale pale harakati zake ziko hazijakaa sawa. Mpaka sasa hivi sijamstetia. Kwa mwanangu nilipokutana naye nikashindwa hata cha kumfanya. Sema nini? Wewe unamjua vizuri.
Mimi nampata vile vile.
Nataka nipe ramani sasa pale. Akanifanyia kitu kibaya. Leo leo ile pale.
Sobo ndo alita fezea.
Sasa umeona sasa hapo kwenyewe kwa kweli mwenyewe mshamba tunaja na juzi kwenyewe kashazingua au si? Hapo wenyewe haina hata mpango wa kusikilizia sana nini, yani kama tunanyanyuka tunamtilia.
Siwaze. Kula sigara hapo kwa kushamaliza. Tunamtilia ndala.
Yaani hata sigara yenyewe mwanangu sio mpaka tusikilizie iishe.
Ya, tunamtilia au vipi?
Unajua, yani tunamtilia.
Nzuri hiyo. Eh, wa wewe. Anapotaka yeye ndo nakupenda mimi.
Tunamtilia.
Umeona ndivyo kwa tuchambi?
Wewe unajikuta unaweza.
Sasa sikiliza, sasa umeona wewe boy? Ah. Wewe leo umeatimba. Haya. Wewe ulimsaidia, yupo hapa anakusaidia? Eh? Oa wewe. Sasa kichwa chako halali yetu leo. Wewe leo wewe. Inuka.
Nyanyuka.
Inuka. Eh. Vipi? Wewe ulikuta Saidi wewe. Eh? Kuonyesha kama sisi ndo wanaume. Umeona wanaume wa kwetu tulichokifanya? Eh? Na ukiona naye umeona wanaume wa kwetu tulichokifanya? Oa wewe, sisi hatutambi umbea. Hatutambi umbea, hatutambi umbea. Eh, yaani sisi wenyewe mwanangu tunaogopa mpaka na Maisraeli wenyewe wanatuogopa.
Wewe inabidi ikaoge.
Huwa hata yaani inabidi uogope yaani mpaka wewe mwenyewe
Huwa ikaoge. Kaa chini. Wewe si unajikuta mbishi wewe. Sasa kutana na wabishi wenzako. Wewe leo unaoga na ukiwa unaondoka kwenu bila nguo. Sio umetuelewa?
ulete mafuta nini boy? Eh?
Tulia hapo. Hamna kutia huruma hapa. Wewe hapa usijicholeshe.
Hizi sura usione kama unavyoziona yani. Unajua? Penda kutufuatilia kabisa yani. Sura tuele, sura tupata vizuri.
Tena ukituona pita hivi, sisi tunapita hivi. Nitamia.
Umeona wewe boy? Umeona eh? Yaani tukafuta tuone hivi hivi tuondoke mwanangu. Tuondoke.
Vipi mwanangu Chaduli?
Hiki changinja vipi mzee?
Ubabe au vipi? Naona umetulia mwanangu.
Texas vipi babu lako?
Da, bavu langu baridi, naona umepoa nini leo umetulia au sio?
Nimepoa hapa mwanangu, kila nikiangalia nimefika kitambo familia yangu sikuoni.
Kweli vipi lakini?
Kicha nginja ile ile.
Mtaala. Vipi ule mshamba wa jana ule? Jeta noma kweli mwanangu kinamba kisi.
Polena tu ule, sio bado mtoto mdogo.
Yeah.
Ni asubuhi hata kidogo Hata noma ana uwezo gani wa kuleta noma?
Ajeta noma au vipi? Yeah. Sema da mwanangu jua nimekaa mtaani kwa nawaza. Panamfikiria kinoma ni mwanangu. Si unajua mwanangu bala alilofanya jana, oh so mchongo. Jana ujue mwanangu tumemchezesha tunaona mwanangu umekula zote.
Ile mtoto mdogo.
Ah, wewe bedui mwanangu wewe jambazi.
Waone kama vile kuonesha action mada hata siku nyingine wakituona. Waone wagwani wale pale.
Yeah. Sema nini mwanangu Chaduli? Mwanangu, unajua mna mkate mgumu wa supu unajua eh?
Ah, kabisa. Ila sijaelewa mwanangu unamaanisha kitu gani hapa.
Da mwanangu mapenzi uchezi mbele geto kicha wangu. Mwanangu yule mchumba tutoka tumchukulie mazingira pale tunamkumbuka.
Sitaki kuniambia muone umedeliver.
Oa wewe. Mimi nimeshindwa kukaza baba, friji langu aligandishe boy. Hii unataka kama nifanyaje sasa mwanangu? Mimi nimekutana naye. Afu nikamkamata. Kamuelekeza vipindi vyote kicha wangu.
Ah,
Lakini alikuwa muoga muoga, sio ile sitaka nimlie tena tambo unajua kweli.
ah, lazima uishi wajua hakika.
Ah, oa mwanangu sema baridi hapo nyewe. Shemeji yako.
Ah, kwa kila kitu utawala.
Shemeji yako. Ah, sipindishe.
Wewe chekeshi mzee.
Baridi mwanangu vipi lakini? Una tachiga mwanangu tuashe.
Yaani mwanangu mwenyewe toka nilipofika hapa mwanangu mimi nimenuna tumenia kama unavyoona maskani hamna mtu.
Ah, kweli noma mwanangu. Sema baridi.
Yaani hapo kwenyewe nilipokuwa panapokuwa natokea kule pale nilipokuwa naona mazaga kama hivi.
Haijaribika kitu.
Niko naona utawala mwanangu eh.
Ah, vipi tena mzee, nakujua, nakujua wanangu nakujua.
Mwenyewe si unaelewa mwanangu. Mm.
Sema baridi, sema va shoti kali. Unajua vipindi baridi, shoti kali. Kama vipi tuingie shop tukachukue masigara nini na makali tuje tung'we, unasemaje?
Au vipi?
Ya, vile vitu vinaendelea mwana.
Mbona jana nilivyokutana na wewe ulikuwa umeloa afu mvua hata haijanyesha? Kuna shida gani kwani?
Kuna shida tu kidogo ilitokea, ila sio kubwa sana, ni kawaida tu, sijali.
Mm. Samahani lakini naweza labda nikakupa simu.
Si
Ndiyo simu.
mboni kama nikitaka simu uweza kununua simu mwenyewe nina, ila ni sijisikii tu kutumia simu.
Nimekuomba lakini kama rafiki tu, kwa sababu naona sina mtu wa kuchat naye au mtu wa kunifariji kama wewe, ndio maana nikaomba nikupe simu.
Basi sawa, ngoja nifikirie. Kama nikiamua kutumia simu tuonana, nitakwambia.
Sawa.
Basi poa, acha niende.
Okay.
Nilipokuona mara ya kwanza, moyo ulisimama kidogo. Tabasamu lako lilinifanya nisahau maumivu yote. Kila usiku nawaza wewe, sauti yako ni dawa yangu. Ukinitazama najihisi kama dunia yote ni yangu. Usiondoke karibu nami, mapenzi yako yameniteka. Kila dakika nikikosa, moyo wangu waka. Baby, wewe ni mwanga wangu katika giza la maisha. Nikishika mkono wako nahisi kupaa angani, na kupenda kuliko jana na kesho zaidi ya leo.